Ya Bwana Yesu asifiwe. Ya, natumaini kwamba sote tuko salama na neema ya Kristo iko juu yetu. Leo tutakwenda kuzungumzia neno fupi tu ambayo ukitazama kwa makini au ukisikiliza kwa makini sana itakuwa na maana na itakusaidia katika maisha haya ambayo tunaishi. Na teme yetu itakuwa dhambi. Dhambi. Dhambi, tukiangalia dhambi ilitokeaga wapi? Dhambi ilitokeaga pale Edeni ambapo Mungu au tuseme wanadamu au mwanadamu au wanadamu wa kwanza ambao walikuwa Adamu na Hawa ambao waliwekwa katika bustani Edeni ili kuilinda na kuipalilia na kuimwagia maji. Lakini siku ambapo walikwenda kinyume na kitu ambacho Mungu aliwaambia, ambaye ilikuwa ni kwamba eti mwaweza mkala matunda yote katika bustani hii, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile. Hiki ndio kitu ambacho Mungu aliwaambia kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya msile, msile kabisa, na ukila utakufa. Unaona? Sasa wao walikwenda kinyume na yale maneno ya Mungu, wakala yale matunda, au tuseme ile tunda ambayo ilikuwa katika ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Yaani Mungu aliwaambia tu kwamba msile, wao wakala. Kwa hiyo walikwenda kinyume na yale maneno ya Mungu ambayo alisema tu kwamba msile, na mkila mtakufa. Unaona? Yaani kwa kurahisisha zaidi naweza nikasema tu kwamba dhambi mbele za Mungu ni kutenda kinyume au kuenenda kinyume na kitu ambacho Mungu amesema au Mungu anataka uende au Mungu amesema uende. Ni kwenda kinyume na kitu ambacho Mungu anakuambia ukifanye au ukitende. Akisema tu kwamba nataka uende sehemu fulani au nataka usifanye kitu fulani, lakini wewe unafanya, au ile sehemu ambayo alisema tu kwamba uende hautoenda kwa sababu ya uoga au kitu kingine fulani kinakuogopesha, ndio maana kwenda huko utakuwa umefanya dhambi au umemchukiza Mungu. Na ingine definition ya dhambi inaweza kupatikana kwa kitabu cha Yakobo 4 na mstari wa 17. Yakobo 4:17 inasema hivi: basi yeye ajuaye kutenda mema wala asiyatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo dhambi tena inaweza ikatokea pale unajua kutenda, unajua kitu chema na unafika wakati ambapo hicho kitu kinahitajika kufanyika, lakini usikifanye. Kwako hiyo ni dhambi. Ndio Biblia inasema Yakobo 4:17. Unajua kwamba eti huyu mtu anahitaji msaada kabisa, anahitaji yani msaada, ule msaada kabisa. Tuseme kwamba yani anahitaji chakula, yani anakaribia kufa kwa sababu ya njaa. Unaona? Lakini wewe una chakula au una hela za kumsaidia kwenda nunua chakula, lakini usimpatie au usimsaidii, kwako hiyo ni dhambi. Ndio Biblia inasema hapa, ajuai kutenda mema lakini asiyatendi, kwake huyo umeshakuwa dhambi tayari. Unaona? Sasa sisi je, tutawezaje kuepukana na dhambi au tutawezaje kuishinda dhambi? Kwanza tukiangalia kwa makini, sisi tunaitwa Wakristo kabisa. Na tukijua kwanza Mkristo yani amezaliwa ndani ya Kristo. Yani pale Kristo alipokufa alikufa pamoja naye, na alipofufuka akafufuka naye. Na Biblia ikasema tu kwamba Kristo amekwisha kushinda mauti na amekwisha kushinda dhambi tayari. Na sisi tu viungo vya Kristo, kama jinsi Biblia ilivyosema kwamba sisi tu viungo vya Kristo. Ina maana kwamba tumeshashinda dhambi, lakini yani kitu ambacho kinafanya kwamba tujue kwamba hatuyaishinda ile dhambi ni kwamba hatujiamini. No. Yaani tuseme kwamba hatujielewi, kama ile dhambi imeshakufa, yani imeshauiwa na Kristo. No. Kwa sababu sisi ni wafuasi wa Kristo, tena ni viungo vyake kabisa, viungo vya mwili wake. Yani sisi ndo tunaujenga mwili wa Kristo, na Kristo ameshaishinda dhambi. Unaona? Biblia ikasema eti kwamba tumefanyika washindi na zaidi ya kushinda kwa kupitia Kristo. Yaani sisi tumeshashinda, lakini tunazidi kutazama, tunaona vitu ni vigumu. Kwa sababu gani? Hatujielewi au hatujui ule uwezo wa Kristo ambao umo ndani yetu.
Ndio maana tunasema eti kwamba hii dhambi inakuwa nishinda kuiweza au kuiepuka. Biblia inasema tu kwamba sisi ni washindi, tumeshashinda dhambi tayari kupitia ile damu ya Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani pale. No. Tumeshakuwa washindi, tumeshaishinda dhambi tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengine wanazidi kujiweka chini sana, wakisema eti kwamba na mimi nimechoka kwa kila siku hivi, kila siku hivi, kila siku, kila siku hivi. Ijapokuwa kweli Yesu alisema eti kwamba duniani kuna dhiki nyingi, lakini yeye mwenyewe ameshashinda yale majaribu, ameshashinda ile dhambi, ile dhambi ambayo ilikuwaga pale Edeni, pale ambapo mwanadamu alimsalitigi Mungu kwa kufanya ya mambo ambayo yalikuwa machukizo mbele za Mungu, ambayo yalikuwa kinyume na maneno ya Mungu. Pale mwanadamu akawa mbali na Mungu, akawa mbali na uso wa Mungu. Lakini Kristo alivyokuja kufa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, yani kuiondoa ile dhambi ambayo ilikuwa inatenganisha.